Habari za sahizi, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu. Ni wakati mwingine tena kuangazia matukio mbalimbali yanayoendelea kuizunguka kila kona ya ulimwengu. Sasa tukaangazie katika vita hivi vinavyoendelea hivi sasa kati ya Urusi na Ukraine. Fahamu changamoto tano zinazoukabili muungano wa kijeshi wa NATO. Mkutano wa kilele wa NATO wa wiki hii mjini Madrid unakuja wakati muhimu katika historia ya miaka 73 ya muungano huo. Uvamizi wa Russia nchini Ukraine umeelezwa kuwa mshtuko mkubwa zaidi kwa nchi za Magharibi tangu mashambulizi ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2001. NATO ndio muungano pekee wa kijeshi wenye uwezo wa kuilinda Ulaya dhidi ya uvamizi zaidi wa Urusi, lakini je, ina mkakati gani? Chini ya miaka mitatu iliyopita, Rais wa Ufaransa Macron alitangaza NATO kuwa iliyokufa. Hata hivyo, tangu wakati mizinga ya Urusi ilianza kuanguka Ukraine, mwitikio wa nchi za Magharibi umekuwa wa umoja, kasi na nguvu. Imeimarishwa tena kwa madhumuni mapya, kuimarisha mipaka na kusambaza silaha. Katika mkesha wa mkutano wa kilele mjini Madrid, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alitangaza kile alichokiita mabadiliko katika ulinzi wa muungano, kuimarisha ulinzi kwenye mipaka yake ya mashariki na kuongeza nguvu yake ya dharura na wanajeshi 300,000. Muungano huo unakabiliwa na changamoto nyingi, kuanzia kuyumbishwa kwa nchi za Balkan hadi mashambulizi ya mtandaoni, ukuaji wa kijeshi angani na nini cha kufanya kuhusu kuongezeka kwa nguvu za kijeshi za China. Kwa mara ya kwanza, mkutano huu wa NATO unashughulikia kile inachokiita changamoto ambazo Beijing inaleta kwa usalama wetu, maslahi na maadili, Bwana Stoltenberg alisema. Hapa sasa tukaangazie ni baadhi ya masuala muhimu zaidi ambayo yanaweza kuwa kwenye meza wiki hii. Jambo la kwanza, kuepuka kusambaa kwa vita vya Ukraine. NATO inakabiliwa na kitendo cha kusawazisha muungano wa kijeshi wenye nguvu zaidi duniani unaojumuisha nchi 30 wanachama, tatu kati ya zilizokuwa na silaha za nyuklia, Marekani, Uingereza na Ufaransa. Hautaki kuingia vitani na Urusi. Rais Putin amekumbusha mara kwa mara nchi za Magharibi kwamba ana silaha za nyuklia. Kwa hivyo changamoto kubwa kwa muda wa miezi 4 iliyopita na iliyobakia hadi sasa ni jinsi ya kuisaidia Ukraine kujilinda dhidi ya uvamizi huu bila kuingizwa kwenye mapigano yenyewe. Vizuizi vya mapema vya nchi za Magharibi kuhusu kutoikasirisha Macron kwa kutumia silaha nzito huko Kiev vimefuatiliwa mbali baada ya habari za kutisha za uhalifu wa kivita wa Urusi na ukatili kuibuka, zikiungwa mkono na data za satellite. Mkutano wa kilele wa Madrid unahitaji kuweka kiwango cha msaada wa kijeshi ambao nchi za NATO zinaweza kutoa na kwa muda gani. Kwa sasa Macron inashinda huku Donbas, eneo kubwa la watu wanaozungumza Kirusi na mashariki mwa Ukraine, ingawa kwa gharama kubwa ya maisha na uharibifu wa mali. Matarajio ni kwamba Urusi inajaribu kushikilia mafanikio haya, labda kuyamega kwa njia sawa na Crimea mnamo 2014. Kwa kukosekana kwa mkataba wa amani, NATO inakabiliwa na changamoto mpya baadaye. Je, ni kuendelea kuihamia Ukraine wakati inajaribu kurejesha ardhi ambayo Macron sasa inaona kwa kisheria sehemu ya shinikizo la Urusi? Kremlin imeashiria silaha za magharibi zinazoongoza ardhi ya Urusi zinavuka mstari mwekundu, hivyo hatari za mzozo kulipuka zitaongezeka sana. Na jambo la pili, kudumisha umoja juu ya Ukraine. Iwapo Urusi ingeshambulia eneo la Donbas bila kuivamia Ukraine nzima kwa pande tatu, basi inawezekana tusingeona umoja huo katika majibu ya nchi za Magharibi. Duru sita za vikwazo vya Umoja wa Ulaya zinaathiri vibaya uchumi wa Urusi, na Ujerumani imefuta kwa sasa bomba la mabilioni ya dola la Nord Stream 2 ambalo lingepeleka gesi ya Urusi kaskazini mwa Ujerumani. Lakini kuna mgawanyiko katika muungano huu wa Magharibi juu ya umbali wa kuadhibu Urusi na ni maumivu gani ambayo uchumi wa Magharibi unaweza kuchukua. Haya yanaonekana wazi huko Madrid. Ujerumani nayo imeshutumiwa kwa kujikokota juu ya kukabidhi silaha ilizoahidi, huku Hungary inayoongozwa na waziri mkuu mwenye uhusiano wa karibu na Rais Putin ikikataa kuacha kununua mafuta ya Urusi. Pia mataifa ambayo yanahisi kutishiwa zaidi ya Macron ambayo ni Poland na mataifa ya Baltic yanasukuma mstari mguu zaidi na kuimarisha zaidi wa NATO kwenye mipaka yao. Na jambo la tatu, kulinda nchi za Baltic. Eneo hili lina uwezo wa kuwa kitovu kikubwa kati ya NATO na Urusi. Mwezi huu Urusi ilitishia hatua baada ya Lithuania kuzuia baadhi ya bidhaa zilizowekwa vikwazo na Umoja wa Ulaya zinazosafirishwa katika ardhi yake kuelekea eneo la Urusi na kulingana huko Baltic. Waziri Mkuu wa Estonia Kaja Kallas ameikashifu NATO kwa kutokuwa tayari kwa uvamizi wa Urusi kuvuka mpaka. Mkakati wa sasa unalenga kujaribu kuchukua tena eneo la Estonia baada tu ya Urusi kuwa tayari kuvamia. Wanaweza kufuata kwenye ramani, anasema hayo. Estonia, Latvia na Lithuania zote zilikuwa sehemu ya Umoja wa Kisovieti. Leo ni mataifa huru na yote katika NATO. Kuna vikundi vinne vya vita vya kimataifa vilivyowekwa katika nchi hizi tatu pamoja na Poland kama sehemu ya kile kilichokiitwa usalama mapema. Uingereza inaongoza kile kilicho Estonia, Marekani inaongoza nchi Poland, Ujerumani katika Lithuania na Canada kile cha Latvia. Viongozi wa Baltic sasa wanataka angalau mgawanyiko wa vikosi vya NATO vilivyowekwa katika kila nchi kama kizuizi kikubwa. Huenda hii ikawa mada yenye mjadala mzito mjini Madrid. Na jambo la nne, kuruhusu Finland na Sweden kujiunga. Finland na Sweden zote zikiwa zimechanganyikiwa vikali na uvamizi wa Urusi kwa taifa huru, zimeamua kuwa wanataka kuwa wanachama, msimamo wao wa kutoegemea upande wowote na kujiunga na NATO. Muungano unawakaribisha kwa mikono miwili, lakini si rahisi hivyo. Uturuki ambayo ni mwanachama tangu mwaka 1952 imekuwa ikizuia kuongezwa kwa misingi kwamba nchi hizi mbili zinawahifadhi Warudi wanaotaka kujiunga tena ambao Uturuki inawaona kama magaidi. Lakini kwa sababu Finland na Sweden ni muhimu sana kwa NATO, kila juhudi itafanywa kutafuta njia ya kuzunguka pingamizi la Uturuki. Mara tu watakapojiunga, bahari ya Baltic itakuwa ziwa la NATO linalopakana na nchi nne wanachama na ulinzi wa anga uliounganishwa na mfumo wa makombora. Ikiangalia mbali zaidi, NATO inahitaji kuamua kana kwamba itawahi kununua kupokea wanachama wapya kwa vile Georgia na Moldova pamoja na hatari zake zote zinazohusiana na kuchochea Kremlin ambayo tayari ina mchanganyiko. Na jambo la tano, kupanda kwa haraka kwa matumizi ya ulinzi. Hivi sasa wanachama wa NATO wanalazimika kutumia 2% ya pato lao la kila mwaka katika ulinzi, lakini sio wote wanaofanya hivyo. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha wakati wa Marekani alitumia 3.5% katika ulinzi wa Uingereza alitumia 2.2%, Ujerumani ilitumia 1.3% pekee, huku Italia, Kanada, Hispania na Uholanzi zote zikiwa zimepungukiwa na 2% ya malengo yao. Urusi ilitumia 4.1% ya pato la taifa katika ulinzi. Wakati Donald Trump alipokuwa rais wa Marekani, alitishia kuiondoa nchi yake kutoka kwa muungano ikiwa nchi zingine wanachama hazijachangia zaidi. Hii ilikuwa na afadhali fulani, lakini uvamizi wa Ukraine umekuwa na athari zaidi. Siku tatu tu baada ya kuanza, Ujerumani ilitangaza kuwa itatenga euro bilioni 100 ya ziada kwa ulinzi na hatimaye kuongeza kiwango chake cha juu zaidi ya asilimia. Wiki hii mkuu wa NATO alitangaza kuwa nchi 9 kati ya 30 wanachama zimefikia au kuvuka lengo la 2%, wakati nchi 19 zina mipango ya kufikia mwaka 2024. Mkuu wa kijeshi wa nchi magharibi na wachambuzi wamekubaliana kwa kauli moja kutaka kuongezwa kwa haraka kwa matumizi ya ulinzi ikiwa Urusi itazuiwa kutokana na uchokozi zaidi. Lakini kupunguzwa kwa ulinzi mfululizo katika miongo ya hivi karibuni kumesababisha maswali juu ya ikiwa NATO bado ina wingi wa kutosha kuzuia uvamizi wa Urusi wa siku zijazo. Ingawa matumizi ya ulinzi wa Uingereza yaliongezwa hivi majuzi, Pia kumekuwa na upotevu mkubwa katika ununuzi. Nguvu ya sasa ya jeshi la Uingereza ni askari 82,000, ikiwa ni pamoja na wale walio katika mafunzo, lakini baada ya kupunguzwa idadi hii huenda ikashuka hadi 72,500. Cha kusikitisha zaidi, Urusi na Uchina ziko mbele ya Magharibi katika kuitengeneza makombora ya hypersonic ambayo yanaweza kusafiri kuelekea shabaha yao kwa zaidi ya mara 5 ya kasi ya sauti na kwa njia iliyotabirika ya ndege. Haya yote yanakuja wakati bei ya chakula na mafuta ikipanda kwa kasi duniani kote. Kwa hivyo bajeti tayari ni ngumu. Kutenga pesa zaidi kwa ajili ya ulinzi kunaweza kukosa uungwaji mkono ndani ya nchi, wakati kuna mahitaji mengine mengi juu ya matumizi ya serikali. Lakini mkuu wa jeshi wanaonya kwamba ikiwa NATO haitaimarisha usalama wake sasa, basi gharama ya uvamizi zaidi ya Urusi katika siku zijazo itakuwa kubwa zaidi. Hao ni mambo ambayo tumeangazia hivi sasa, lakini pia mpenzi mtazamaji wetu, usiache kusubscribe, kulike na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 46 TV.